Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu tunaushuhudia ni miongoni mwa michezo ambayo itakwenda kutazamwa barani Afrika kutokana na ukubwa wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa kundi D dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR BELOUIZDAD kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu tunashuhudia unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi Novemba mwaka 2023, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za pale nchini Algeria, lakini ni saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo ikumbukwe mchezo huu wa kundi D utakwenda kukutanisha klabu ya soka ya CR BELOUIZDAD dhidi ya Young Africans ama Yanga, huku Al Ahly wao watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya Medeama, mchezo wa kundi hilo hilo D, ambapo tunashuhudia Yanga yuko sambamba na vigogo hivyo Al Ahly, Medeama na CR BELOUIZDAD katika kundi D. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club Mtanzania, mshabiki unayefuatilia michezo ya nchini Tanzania, kama unaamini Yanga Sports Club atakwenda kupata ushindi katika mchezo wake huu wa kwanza wa kundi D, like video yetu. Alafu kama Mtanzania tuambie katika eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya CR BELOUIZDAD Miamba kutokea pale Algeria, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, ambapo tutaendelea kupata nafasi nyingi ya kuweza kuingiza timu nne katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kama Mtanzania unajivunia Yanga hiki ambacho wanakifanya, like video yetu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi yote yameweza kukamilika kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kupitia kocha mkuu Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu mkubwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR BELOUIZDAD. Kama kawaida mfumo wake ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anakwenda kuupenda sana kutumia kocha huyu, lakini kikosi chake kina mabadiliko kidogo kutokana na baadhi ya nyota kuchelewa kuwasili katika kambi ya ambao walikuwa wakijifua kwa ajili ya kujiandaa kucheza dhidi ya CR BELOUIZDAD. Sasa goalkeeper ambaye atakwenda kusimama katika mchezo huu ni Metacha Mnata, ambapo Metacha Mnata tunafahamu wote ni miongoni mwa goalkeeper ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na Djigui Diarra kuchelewa kuripoti katika kambi ya Yanga Sports Club. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Toula, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Katika eneo namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Hamadi Dula Baka. Hao ndio wachezaji ambao watakwenda kucheza katika eneo la mabeki wa katikati. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, ambapo tunafahamu wote shughuli ya Pacome Zouzoua anapokuwa uwanjani basi ni shughuli kweli kweli. Lakini eneo la namba 10 atakwenda kusimama Maxi Nzengeli Mpia, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini eneo la namba 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Na katika eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kitakwenda kucheza dhidi ya CR BELOUIZDAD, mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kwa kikosi hiki je, unaiona Yanga ikitoboa? Shuka eneo la comment hapo kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.